Msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ile tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Omba Omba wa daraja la Salenda. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya kwanza tuliishia wakati kijana Jason alikuwa anafanya mchakato wa kuweza kutoroka mara baada ya kuchomeshewa na yule aliyekuwa ni mpelelezi, aliyekuwa ni mkuu wa kitengo cha upelelezi nchini Tanzania. Mwishoni kabisa alikuwa amemkata mkono, alikuwa amejifunga pingu pamoja na yeye, na baadaye akawa ameshuka mpaka kule chini ambako huko alikutana na askari wengi, na baadaye akawa ameingia chini ya uvungu wa gari. Na miti ya bunduki ilikuwa imezunguka gari hilo kumsubiri atakapotoka tu wamuoneshe kwamba hakunaga kushindana kati ya chuma na jiwe. Swali ni kwamba je, Jason atatoka hapo? Kumbuka alitusimulia kwamba wakati akiwa anamaliza mafunzo huko alikuwa ameenda kujifunza huko Mando nadhani. Walikuwepo watu ambao walikuwa wanataka kumuua, ni watu walikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini bado aliweza kuwatoroka. Alafu leo je, akamuuliza polisi wako tu hawa vinuka mkojo wataniweza kweli? Hebu tuone basi uwezo wake umekaeje hapa. Main director wewe ni mtunzi ni George Daktani, ndio yule mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli iliyokwenda kwa jina la Roho za Mabinti Sita, lakini katutungia simulizi moja kali kweli kweli inaitwa Zonga. Kama hujapata wakati wa kusikiliza basi hakikisha umezipata simulizi, ni nzuri kweli kweli. Basi main director ni kama nilivyokuambia, na simulizi imeandaliwa na kutoka na Simulizi Mix. Na unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kama unataka kuipata bila kusubiri hakikisha kwamba umeingia ndani ya S Mix hapo kwenda inapatikana mwanzo mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone hatukunyimi burudani, tucheke kupitia 0677062012 kupitia WhatsApp huko utaweza kuipata simulizi kwa uzuri kabisa. Basi cha kufanya haina shida. Tuendelee na sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi Omba Omba wa daraja la Salenda. Jason alihesabu miguu ya watu walikuwa wanne. Alitabasamu, akachomoka kwa kasi kweli akamgonga mguu mmoja wao. Alifyatuka na akaja kutua kwenye magoti ya Jason. Huyu naye pia alipoteza taya lake. Mmoja wao alikoki bunduki kisha na kumweka chini ya uvungu. Jason kwa mkono mmoja alimnyanyua mtu yule aliyekuwa yuko chini na kumweka panga shingoni. Askari mmoja alifanya pupa na kumzungukia kwa nyuma, alikutana na teke zito la kifuani likamtupa mbali. Alipotaka kunyanyuka kifua kilikuwa kizito kweli kweli mpaka karudi chini. Naombeni mniache niende, la sivyo mtakufa wote. Jason aliongea huku akimweka chini askari yule ambaye alikuwa akiomba achomolewe kwenye kabali. Hali yake haikuwa nzuri. Afande Jedi na Lucas walifika kwenye nyumba hiyo na kukuta ni askari mmoja pekee ambaye alikuwa amebaki kasimama kwa miguu yake. Afande Jedi alimtizama kwa hasira sana. Alikunja ngumi na kuonesha kwamba yupo tayari kupambana. Mpige picha. Afande Jedi alimwambia Lucas ambaye alitoa simu na kutaka kumpiga picha mtu huyo. Usinipige picha, nitakuua nyau wewe. Nimesema usinipige picha, nitakuua. Jason alionyesha kukasirishwa kabisa na kitendo cha kutaka kupigwa picha. Hakutaka kabisa sura yake ijulikane. Hebu acha kelele hapa. Leo huwezi kabisa kuchomoka, hata kama utatumia uchawi hautaweza kabisa kuchomoka. Ni mara mbili tu waga naongea na mwanamke. Moja ni pale ninapokuwa namaliza kumnyandua, na pili ni pale ninapokuwa namuomba mwanamke mwingine nimnyandue. Sawa? Kwa hiyo naomba kabisa breki za mdomo wako uzishikilie tu usije zikakuponza kichwa chako, sawa? Unapanga tu mkononi, lakini una maneno hivyo hivi. Kama ungelikuwa na bunduki si ungeshanigeuza nyuma kabisa, mshenzi wewe. Sasa nikwambie tu kwamba mimi ndo Afande Jedi, kiboko ya wanaume washenzi kama wewe. Yaani hapa kwangu umefika. Kuna njia mbili tu za wewe kuweza kuendelea kuishi. Moja ni kukubali nikufunge pingu nikupeleke kituo cha polisi, na ya pili ni wewe kutokimbia, na sidhani kama eti unaweza kabisa kutokimbia wewe. Una mtoto au una ndugu ambaye anakutegemea? Sina mtoto, ila nina ndugu wanaonitegemea kwa kazi yangu tu ya kuwakamata wapuzi kama wewe. Okay, kaka hapo una watoto au ndugu wanaokutegemea? Alimuuliza Lucas ambaye alikuwa busy tu akimpiga picha Jason muda huo. Lucas alifanya kama vile hajasikia na Jason alimuuliza tena mara ya pili. Lucas alicheka sana. Muonekano wa Jason ulikuwa ni wa upiganaji haswa, ila sasa wao walikuwa na bastora na bunduki iliyokuwa standby muda wote ule ambao angetikisika tu. Mkononi Jason alikuwa ameshika panga ambalo hakuna ambaye alikuwa analiogopa. Sasa ni bora ukabishana na huyo mwanamke mwenzako kuliko mimi. Yaani mimi nitakuvunja kiuno, nikutoboe kabisa utumbo wote ni utoe nje. Halafu nichukue maini tu. Mimi unaniita mwanamke? Bora ungekuwa mwanamke. Wewe ni mwanaume uliyeshoga tu tena. Kabla hata hajamaliza kuongea kwa mara ya kwanza kabisa alishangaa kuona kitu cha ajabu kwa mara ya kwanza kabisa. Askari mwenzake alinyanyuliwa na kurushwa kama jiwe.
Mwili huo ulienda kumvaa yule askari aliyeshika bunduki na bunduki yake ikaenda chini. Afande Jedi wakati anajipapasa achomoe bastola yake alihisi maumivu makali ya tumbo baada ya ngumi mbili nzito kutoka kwenye kitovu chake. Alihisi maumivu kama ya uchungu wa kutaka kuzaa. Alipopigwa nyingine hadi nguvu za miguu zikamwisha, Lucas alishangaa namna mtu huyo alivyokuwa ni mwepesi. Alikuwa na kasi ya kupigana isiyo ya kawaida. Shughuli ilikuwa ni nzito kwa upande wake. Jason alikuwa akirusha mateke mazito. Alijitahidi kuyazuia mawili lakini matatu yote alitoa kwenye mwili wake na kumpeleka chini huku akitapika damu nzito mdomoni mwake. Jason alimtizama Lucas na kumnyoshea mkono amkabidhi simu yake. Lucas alitoa simu bila hata ubishi wote ule. Mpaka sasa umeshagundua kati yangu mimi na wewe nani shoga? Aliuliza Jason huku akiwa anachuchumaa karibu kabisa zaidi na Lucas. Ndio, wewe sio shoga. Shoga ni mimi. Okay, sasa kama wewe ni shoga, hiyo mashine unabaki nayo ya nini? Si bora tu mimi nikukate niondoke nayo tu, au unaonaje hapo? No brother, sina mtoto hata mmoja. I say please nionee huruma mdogo wako. Shh, unanichanganya bwana. Mtoto mzuri pale analia tu kwa maumivu, alafu na wewe pia unalia kwa maumivu, eh? Unakuwa unanichanganya eti ujue. Naomba tu usinikate guruguja yangu, tunaomba brother, sina mtoto. Jason alikata mguu wa kushoto wa Lucas. Kwa hakika yalikuwa ni maumivu ya kwanza makali kabisa kuyapitia afande huyo. Alipiga kelele huku akiwa amini kama amekatwa mguu wake. Kama utaisha hospitali basi jua kabisa moja kwa moja unaweza kufa moja kwa moja hapa hapa. Jason alimwambia Lucas na kisha akahamia upande wa Jedi ambaye alikuwa akibiringika tu na kufika mbali kwa maumivu ya tumbo lake. Uswahilini kuna ngumi inaitwa mtoni mtongani. Yaani hiyo ngumi waga ikimkosa mtu ikatua kwenye kona ya ukuta basi ni lazima tu ukuta huo utameguka. Nilijisahau kwamba wewe ni mwanamke nikakupiga zile ngumi bwana. Nisamehe sana kwa maisha ya mwanamke na mwanamke mdogo wadogo wadogo kama sisi waga yatabiriki kabisa. Kesho kesho kutwa hapo unaweza kabisa kuwa mke wangu na mama watoto wangu mimi. Kikubwa tu rekebisha kauli zako mbele za mtu usiyemjua, sawa eh? Jason aliongea kwa kiminyaminya tumbo afande Jedi ambaye alikuwa yupo hoi muda huo. Kitendo cha kuminywa kilimfanya ajisikia ahueni kidogo. Na naomba sana mrudi ofisini kwenu, ulimi wenu uwe mzito kabisa kunitaja kama mmeniona. Yaani kila mmoja kati yenu ajitume kukataa kabisa kuniona, msikubali hata kama watawalazimisha kiasi gani. Kwa sababu mkikubali tu kuwa mnanifahamu basi mtakufa siku hiyo hiyo. Namba yangu ya simu hiyo hapo. Wewe utanifaa kabisa kwenye kazi licha ya kwamba nalichukia sana jeshi la polisi kuliko kitu chochote kile. Jason alinyanyuka na kuondoka eneo hilo huku akiwa ameshika mguu wa Lucas ambao alikuwa ameukata muda si mrefu. Afande Jedi alinyanyuka na kumshangaa huyo. Alikuwa ni bonge la handsome. Yaani kwa kumuona tu basi usingeamini kama eti wangekuambia kwamba mtu huyo ni muuaji mkubwa ambaye anatafutwa na jeshi la polisi kila kona ya Tanzania. Mbona mzuri vile? Imekuwaje amekuwa ni mtu hatari namna hii? Yaani hajaogopa hata bunduki. Halafu ana roho ya kikatili. Ona alivyokuwa ananipiga kama mwanaume mwenzie. Mimi anataka kunitoa kabisa kizazi kabla hata sijabeba mimba hata ya mwanaume mmoja jamani. Afande Jedi alijisemea kimoyomoyo tu kwa akiwa ananyanyuka na kumfuata Lucas pale alipokuwa akilia tu kwa uchungu. Alikuwa ameshakuwa kilema kutokana na kutumia vibaya mdomo wake. Afande Jedi alijitahidi sana kuweza kuwaamsha askari wajikaze waondoke, maana hakuna kazi tena hapo. Walipitia hospitali maana karibu wote walikuwa wakihitaji msaada wa daktari. Bosi, yule jamaa siku nikija kukutana naye tena namuua. Yaani bora nifukuzwe tu kazi kuliko kumwacha mtu aliyenifanyia kitu kama hiki. Aliongea Lucas huku akiutazama mguu wake na machozi yalikuwa yakimshuka tu kwenye mashavu yake, utafikiri macho yalikuwa ni chemichemi za mto Naili. Maneno ya Lucas yalimzindua Afande Jedi aliyekuwa yuko mbali sana kimawazo, akiwaza maneno aliyokuwa ameambiwa na Jason. Ghafla kabla hajajibu aliingia mkuu wa kituo cha kazi Bwana Ketambi. Alichokiona kwa kijana wake Lucas kilimfanya atikise kichwa chake tu, alipata msikitiko sana. Vipi? Mmefanikiwa kupata hata sura yake tu ya jambazi? Aliuliza Bwana Katambi huku akikaa tu kwenye kiti kimojawapo kilichokuwa kipo ndani ya chumba hicho. Hapana, hatujaweza. Kwanza alikuwa na maski ambayo ilikuwa imefunika sura yake, na pili alikuwa ni mwepesi kuliko sisi. Tuliambulia tu kwamba ni kilema cha maisha tu kwa rafiki yangu hapo, na wengine wamevunjwa tu taya wapo wanapatiwa matibabu huko. Afande Jedi alijibu jibu ambalo lilimfanya Lucas jicho limtoke kwa mshangao mkubwa sana. Bwana Katambi alihisi kama kuna kitu anafichwa na askari wake huyo. Hebu naomba nenda nje, nataka kuongea na Lucas peke yake. Afande Jedi alipiga saluti na kwenda nje. Alimwacha Bwana Katambi aongee na Lucas. Waliongea kwa zaidi ya nusu saa, lakini hakupata jibu tofauti na alikuwa ametoa Afande Jedi. Hata Lucas alisema vile vile kwamba jamaa alikuwa amevaa maski ambayo ilifunika mpaka sura yake.
Alitoka na kwenda kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa mzee Maneno. Aliingia na kukaa akiwa na hasira kali sana. Alihisi vijana wake kuna kitu alikuwa amemficha na hicho ndicho kitu kilichompa hasira zaidi. Kwa hiyo unasema kwamba vijana wako wamekudanganya? Mzee Maneno aliandika SMS kujibu ujumbe ambao ulitumwa na Bwana Katambi. Hakuwa na uwezo wa kuzungumza kwani alikuwa amevunjwa taya na Jason. Ndio, nahisi wamedanganya kabisa. Hakuna alichokudanganya. Jason alikuja kwangu akiwa na maski, hata mimi mwenyewe alinikata kiganja cha mkono wangu tu muda ambao nilikuwa nikipambana kuweza kumfunua hiyo maski. Ha, unasema kweli? Ya, na nilichokiona yule mtu sio mbaya, ila tu kwamba kuna siri kubwa sana nyuma yake. Pengine tungeacha kumtafuta kwa pupa. Tutafute nini sababu ya watu hao wawili kutofautiana mpaka yule tajiri akatokea kujirekodi ile video. Umeanza kauli zako za uoga. Inawezekana ikawa ni kauli za uoga, lakini hautajua hata siku moja uoga wangu umetoka wapi kama hautajua uoga wangu umetoka wapi kama haujakutana na kile kiumbe. Simwogopi. Na siku akikatiza mbele yangu mimi utakuwa ndo mwisho wake yeye. Na hizo nyama tumboni hapo. Atakukata na panga lake tu alafu akuchome mishikaki barabarani. Hey, hebu niheshimini askari, na wewe sasa hivi ni mtu baki tu. Haya, nenda, nataka kupumzika, mistake kabisa kelele zako hapa. Bwana Katambi aliondoka kurudi nyumbani kwake huku akiwa amenyong'onyea sana. Hakutarajia kama Jason atakuwa ni ukuta namna hiyo. Upande wa Afande Jedi, Lucas alikuwa anamlazimisha mwambie kwa nini alikuwa amemficha kwamba walikuwa wameona sura ya Jason na kuamua kudanganya. Kwa sababu tukitoa siri ya kwamba tumeiona sura yake tutakufa kabla jua halijachomoza asubuhi. Jedi alimjibu Lucas na kumfanya azidi kumshangaa Jason. Alikaa kitandani na kuanza kukumbuka namna ulimi wake ulivyomponza. Unajua Jedi, pale alivyonipa chansi ya kuongea alafu nikakutazama wewe umekunja tu ngumi, nikajua kwamba yule jamaa anakula tatu chapo alafu tunamfunga pingu tunaondoka. Asa nikashangaa mtu mwenyewe akarushwa kama mfuko wa lambo tu yule dogo. Alipodondoka chini nikaona kabisa kwamba amejikausha kama vile amekufa. Na kuja kugeuka isee kwako bosi. Ukachezea ngumi tatu tu. Ukaanza kubilinga kama vile umekatwa utumbo. Da. Binadamu bana. Unaacha kuwaza kwamba sasa hivi utakuwa unanunua kiatu kimoja tu unaanza kunisema mimi. Acha ni fly. Si unajua kabisa kwamba fly inakuja mara chache sana kwenye dunia. Ila yule jamaa bwana kanifundisha vitu vingi sana ise. Sitamsahau kabisa kwenye maisha yangu. Kwa sababu alikuachia muogo wako au sio? Bwana we, yani bora tu ukose vyote ila hii kitu iwepo yani. Sawa, mimi naenda zangu home, nitakuja kesho kuona. Sawa fande. Asante sana kwa kuwa na mimi mpaka kipindi hiki cha magumu kama haya. Yani ungekuwa na kipande kidogo tu cha mapenzi kwa mwanaume basi ningekuoa, lakini sasa ndo umesha hapa kabisa utaolewa. Acha uende tu. We, unajua kwamba wewe ndiye mwanaume pekee ambaye nimewahi kabisa kumuita baby eh? Kwa hiyo shukuru sana. Poa, usiku mwema eh. Afande Jedi aliingia kwenye gari lake na ukanyaga mafuta kurudi nyumbani. Njiani alijipapasa na kutoa business card ambayo alikuwa amepewa na Jason. Alitazama sana kisha akachukua simu yake na kusevu hizo namba. Aliendesha mpaka nyumbani kwake. Aliingia ndani akavua nguo zake na kwenda bafuni kujimwagia maji. Akiwa huko, taswira ya Jason akitabasamu alipokuwa akiongea naye ilikuwa inamjia. Oh my God, what is this? Shetani shindwa, shindwa. Tena shindwa kabisa. Mbona wanaume wapo wengi tu, imekuwaje moyo huo unadunda tofauti ninapokuwa namfikiria yeye? Shetani ushindwe tena, nitaenda kanisani kesho nikaombe ili pepo linitoke kabisa. Moyo, kwa nini lakini unataka kunifanyia hivyo mimi? Afande Jedi alijikuta kwenye hali ya kuto kujielewa. Kila tabasamu la the baby face killer, yani Jason, mapigo ya moyo wake yalikuwa na dunda tofauti kabisa yani. Ama kweli wahenga walisema mchagua nazi huangukia koroma. Twende upande mwingine. Hapa tunaongelea kampuni ya Orient. Ilikuwa ni kampuni maarufu sana ya usafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja nchini Tanzania. Wafanyabiashara wakubwa wa maduka ya nguo, viatu, vifaa vya majumbani, vifaa vya maofisini na vitu vingine vingi vingi tu walitegemea sana kampuni hiyo kupata mizigo yao kwa haraka na kwa uhakika. Kuanzishwa kwa kampuni hii ilikuwa ni wazo la mzee Ladislaus Ngowi. Msomi huyu alikuwa akijuana sana na marafiki wengi sana kutoka nchini China.
Hivyo alimsaidia kupatikana kwa meli ya kwanza kabisa ya mizigo ya mtu binafsi kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kuna wakati kampuni ilihitaji pesa za kutosha na jamaa aliishiwa kabisa pesa zake, akaamua kukimbilia kwa rafiki yake wa karibu kabisa kwenda kumwomba msaada. Ndugu yangu, hebu naomba msaada. Kampuni yangu bwana imeshakamilisha kila kitu, kilichobaki ni kuleta tu vyombo hivyo hapa Tanzania. Na kuahidi kuwa iwapo kama itafika nyumbani meli hiyo, basi 40% ya faida itakuwa yako. Aliongea Bwana Ladislaus Ngowi kwa kitabasamu. Alikuwa na uhakika kabisa wa kuweza kupata msaada kutoka kwa ndugu yake huyo. Unataka kiasi gani nikupe? Milioni 10 tu zinatosha kabisa kumalizia kazi yangu. Unaweka kama hizo pesa zitatosha? Ndio, nina uhakika kabisa ndugu yangu Musa. Basi sawa, pesa hizo nitakupatia tu, ila kikubwa ni kwamba utunze ahadi yako na uwe makini sana kwenye maneno yako. Siku hiyo ndo siku ambayo tajiri Musa alimsaidisha baba huyo mkataba wa unyonyaji. Alikubali kugawana faida 40% kwa kila mzigo utakaokuwa umeingia. Baada ya miaka mingi sana kupita, tajiri huyo ndiye mtu aliyempigia simu Frank na kutaka kumpa kampuni hiyo baada ya kupata uhakika kwamba mmiliki halali kabisa wa kampuni hiyo alikuwa ameshakufa. Kampuni ya Orient ilikuwa ni mali halali ya omba omba yule, ila waliifanya siri kati yake na Musa ambaye nje watu walimjua kama mmiliki halali wa kampuni hiyo. Siku hiyo Franki alikuwa na furaha kubwa, lakini baada ya kuingia kwa mzee Ladislaus Ngowi, kila kitu kilibadilika, na kilichotokea siku hiyo ilikuwa ni historia kubwa ambayo utaisikiliza ndani ya hii simulizi yetu. Turudi kwa Afande Jedi. Mawazo yalikuwa ni mengi sana. Kwa sasa alikuwa hana uwezo wa kuweza kukataa tena kama moyo wake ulikuwa umekamatika kwa kijana huyo. Alitamani kumpigia simu usiku huo japo asikie sauti yake tu. Alisahau kama alikuwa na faili la kuweza kumkamata mtu huyo. Mapenzi kutokea ndani ya moyo wa Afande Jedi ilikuwa ni sawa kabisa na mti kuchana jabali kisha ukatokea juu na kuchanua ghafla. Alinyanyuka na kwenda mbele ya kioo chake kikubwa sana. Aliangusha gauni lake na kubaki na chupi tu mwilini. Alijitazama macho yake makubwa, midomo mipana aliyokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Alishuka mpaka kwenye chuchu za matiti yake yaliyosimama dede. Macho akatazama kitovu chake kilicho kimeingia ndani kwenye tumbo lake dogo hivi. Shepu pana ambayo iliwatoa udenda wanaume na mabosi wengi kweli. Hakika Afande Jade alikuwa ni chombo ambacho iliyokuwa imezamisha meli. Licha ya uzuri wote huo aliokuwa nao Afande Jedi, hakuna mwanaume hata mmoja aliyefanikiwa kugusa hata lips za dada huyo. Wote walishia kula kwa macho tu. Alikuwa ana nyodo na mkali haswa kwa kila mwanaume ambaye alikuwa analeta habari za mapenzi. Da, moyo umeniangusha kinoma yani. Kweli tabasamu ndo ambalo limekudanganya moyo? Au ni uchovu tu? Hebu subiri nilale. Nikiamka nitakuwa na mawazo mapya kabisa. Alibeba night dress yake na kupanda kitandani kulala. Ilikuwa ni saa 9 usiku, macho tayari yalikuwa ni mazito, hivyo usingizi ulimchukua chap chap. Alishtuka asubuhi mida ya saa 4, siku ya pili sasa anachelewa kazini. Alienda bafuni kuoga, alipotoka kaenda jikoni kupika chai, kisha alikaa mezani kupika chai. Ghafla moyo wake ulilipuka baada ya kukumbuka kitu. Alienda chumbani na kuchukua simu yake na kuitafuta namba ya Jason, huku mikono ikitetemeka kwa uoga. Alipiga kisha akajikolesha ili kuweka sauti yake sawa. Simu ilianza kuita japo Jedi alizidi kuchanganyikiwa tu. Baada ya muda ilipokelewa na kama kawaida sauti nzito ya Jason ikasikia upande wa pili wa simu. Ehe. Ni mimi yule askari ambaye ulinipa business card yako jana usiku wa jana eh? Alijibu Afande Jedi huku akimbilia chumbani, hakutaka mtu yote amuone. Alipanda kitandani na miguu aliweka wakati maongezi yakizidi kupamba moto. Kuna kazi nilitaka unisaidie kufanya, ila basi naona kabisa kwamba itakuingiza matatizoni. Kazi gani? Achana nayo. Niambie, pengine naweza kukusaidia. Wewe ni askari lakini najua, ila kuna maisha nje ya askari, kwa hiyo wewe niambie tu. Okay, fanya uje sasa hivi nyumbani kwangu kimara mwisho hapa. Ukija njoo na sare zako za kazi, ili hata kama watu wakikufuatilia iwe ni rahisi mimi kujua. Sawa, nakuja muda si mrefu. Utanikuta na kusubiri mtoto mzuri eh? Sawa, ni Samboy. Simu ilikatwa na moyo wa Afande Jedi ulikuwa ni kama vile umepigwa maji ya baridi. Yaani alijihisi furaha kusikia sauti ya Jason. Hakuwahi kabisa kupaka makeup na kujipamba kwa miaka mingi sasa, lakini leo ala, alifungua drawer yake ya dressing table yake na kutoa vitu vya kujipamba, kisha alianza kujipamba dada watu maskini. Siku hiyo alipendeza mpaka Masai getini alimsahau kabisa yani. Eyo bosi, leo ndo unakwenda kwa baba Yoyo? Masai aliuliza huku akionekanika kupagawa na uzuri wa bosi wake. Jedi alicheka kiasi fulani kisha akampungia mkono wa kwaheri Masai. Safari ilikuwa ni ya kwenda hospitali kwanza. Alienda kuonana na Bwana Maneno ambaye bado alikuwa hapo akiuguza majeraha yake. Yaani kama ilitokea Jason atakupa nafasi ya kuwa upande wake basi usikatae. Pengine sisi tutamuona yeye ni mbaya lakini kumbe sio mtu mbaya kabisa. Alituma SMS kwenye simu ya Jedi baada ya Jedi kumuuliza kama ilikuwa ni vipi mpaka Jackson alimkata mkono. Yule kijana haonekani kuwa mtu mbaya hata kidogo, ila anaonekana kuvichukia sana vyombo vyote vinavyomfuatilia. Mimi nahisi kabisa kwamba kuna kitu kimetendeka na ndio maana Jason alimuua yule tajiri. Hata mimi moyo unaniambia hivyo. Asingeweza kabisa kufanya vile bila sababu. Lakini mbona yule tajiri umri kama babake kabisa? Inawezekana ni kisasi tu cha kifamilia. Sawa, ngoja basi niende nikamtazame Lucas. Baada ya hapo basi kuna sehemu naenda. Sawa. Afande Jedi alihama vyumba tu kutoka chumba kimoja mpaka kingine. Alimkuta Lucas anacheza game kwenye simu yake. Lucas alipomwona Afande Jedi alimshangaa sana. Yaani leo alikuwa amekuja tofauti na siku zote. Kwanza alikuwa ananukia sana, pili sura yake ilikuwa ni kama mdoli. Alipendeza japo alikuwa amevaa sare za kazi. Wapi leo ndugu yangu? Mbona kunijia namna hiyo? Afande Jedi alisha kucheka tu maana alishamzoea rafiki yake huyo. Au kuna kakijana ofisini pale kamekuvutia basi ndo unataka kanase kwenye nyavu zako eh? Luka bwana, hebu acha utani basi. Jadi ni kweli semini kipofu lakini amini kabisa na kuambia huu mtego wa mtu lazima tu atanasa. Wewe mwanamke kumbe mzuri namna hii. Ah! Asante, naenda huko kuonana na shemeji yako. Oh, sasa je, mambo si ndo hayo sasa? Nenda bana. Japo Dodo anakula mwingine na mimi sitatoka tu bure, lazima tu nije kula mchele bwana. Sawa bana. Naenda ila nitarudi muda si mrefu eh. Aya poa, msalimie shemeji yetu eh. Usijali hata. Afande Jedi alitoka hospitalini hapo na safari ilikuwa ni njia moja kwenda nyumbani kwa Jason. Njiani alikuwa anawaza vitu mchanganyiko, mara mfikiria Jason, mara mfikirie kama mtu ambaye ni hatari. Alijikuta tu yupo mwenye mawazo mpaka alipokuwa amefika nyumbani kwa mtu huyo. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana na ya kifahari. Walinzi walikuwa na taarifa ya gari hilo kufika hapo, hivyo mlango ulifunguliwa na gari iliingia ndani. Alifunguliwa mlango kisha akashuka na kuambiwa kwamba aingie ndani ya nyumba hiyo. Alifuata maelekezo na alienda akavua mabuti yake yaliyokuwa miguuni mwake kisha akaingia ndani. Alipoingia ndani alikutana na sebule moja kubwa sana. Ilikuwa na kila kitu: sofa kubwa za kisasa, TV kubwa ukutani na friji dogo la vinywaji lililokuwepo sebuleni hapo. Zulia zuri la sufi ya rangi ya damu ya mzee likiwa na picha ya ndege tausi lilipendezesha zaidi sebule hiyo na kulifanya kuwa moja kati ya sehemu nzuri zaidi kwa Jedi kuwahi kufika. Alikaa kidogo kumsubiri Jason na baada ya dakika 15 alitoka chumbani akiwa yupo kifua wazi, lakini chini alivaa suruali ya kitambaa nyeusi. Kifua kilichoshiba mazoezi cha bwana Jason huku kifunikwa na Garden Love kadhaa hivi kilimmezesha mate Afande Jedi bila hata kupenda. Kwa hakika alikuwa amepatikana. Jicho lilikuwa limemtoka kumtazama jamaa huyo ambaye alikuwa busy tu akimiminia juisi kwenye glass. Please, unaweza tu kwenda kuvaa shati maana ukikaa hivyo sitakuelewa kabisa utakachokuwa unanieleza. Afande Jedi uvumilivu ulimshinda na alitoa dukuduku lake la moyoni. Jason akacheka sana kisha alienda chumbani kwake na baada ya muda akarudi akiwa amevaa t-shirt nyeupe. Alikuwa na tablet mkononi na kisha akamkabidhi Jedi ambaye aliitazama kwa muda kisha akatabasamu. Omba omba wa daraja la SALENDA? Aliuliza Afande Jedi huku akiwa anamtazama usoni Jason ambaye alikuwa busy kutazama marudio ya mechi kwenye TV yake. Ndio, huyo mtu kesi yake ilikuwa iko pale kituoni kwenu kwa miaka 3, polisi namna jinsi walivyoimaliza sikuwahi kabisa hata kuelewa. Lakini kesi ni ya zamani na kwa nini unanionyesha leo? Vitu vyote hapa duniani vinaweza kuchakaa lakini sio kesi. Hilo tunalijua lakini najua. Okay. Nenda picha inayofuata. Alisogeza mbele picha alizokutana nazo zilikuwa ni za kutisha kidogo. Zilikuwa ni za mauaji ya askari polisi mwenzao.
Unaukumbuka huo usiku? Ndiyo, nakumbuka kila kitu. Ilikuwa ni wiki ya pili tu tangu nianze kazi pale Oysterbay. Afande Marwa alikufa kutokana na kwamba alikuwa anataka kumtetea mhalifu na aliandaa jeshi la polisi kwa kuvaa tu mavazi ya mhalifu. Alipigwa risasi akiwa stop. Ulishuhudia au ulipewa maelekezo tu na Bwana Katambi? Nilishuhudia kwa macho yangu kabisa. Okay. Umebakisha nafasi mbili za kunidanganya kati ya zile tatu ambazo huaga na wapa watu. Nijibu, ulishuhudia au ulipewa maelekezo na Bwana Katambi? Nilipewa maelekezo na Bwana Katambi, kusema ukweli tu kabisa. Okay, basi angalia mbele hapo, kuna video ambayo itakusaidia kujua kitu fulani hivi. Haraka Afande Jendi akafungua video na kumwona Bwana Katambi akimtandika risasi mbili za mgongoni Afande Marwa, kisha mhalifu alivua nguo zake. Zikapigwa risasi eneo la bega kisha akavalishwa Afande Marwa. Yule mhalifu alikimbia akiwa na sare za kazi za Afande Marwa. Baada ya hapo Bwana Katambi alimpakia kwenye gari mtu huyo bila kujua kwamba alikuwa anarekodiwa na kijana wa Jason. Alienda kituoni kutoa maelezo ya uongo mtupu yani. Hii video ilikuwa wapi siku zote na stop. Nataka nikuambie kwamba huyo askari wa mwisho kabisa kunisaidia kwenye hili swala la ombaomba wa daraja la SALENDA aliuliwa kwa mikono ya bosi wake mwenyewe. Je, upo tayari kunisaidia kuweza kufuatilia ukweli wa kesi licha ya kwamba umeona mwenzako namna jinsi alivyokufa? Ah, ujue sikuelewi. Unaelewa kitu gani sasa? Ombaomba alishakufa kitambo, sasa ni vipi tutaanza kufuatilia tu jambo la mtu aliyekufa zamani huko? Wewe ni nani ambaye aliyekuambia kwamba ombaomba amekufa? He, mimi mpaka kaburi nimeliona kabisa, tena watoto wake wote watatu na mkewe ambaye alikufa baada tu ya pressure za zile taarifa. Na wewe unajiita askari polisi? Ah, unanichosha ujue. Okay, fanya hivi. Leo nataka unisaidie kitu. Kuna mgeni wa Bwana Katambi anatua leo saa 4 usiku kwenye uwanja wa ndege pale Terminal 3. Atakutuma wewe ukampokee, kwa kuwa anataka kumvutia mgeni huyo kukaa zaidi nchini ili tu amsaidie kwenye kazi zake. Umejuaje yote hayo wakati hata mimi sijatumwa huko bado? Nikiwa naongea, hautaki kuongea mpaka nimalize. Hii ni mara ya mwisho kabisa na kuonya. Sawa, na kusikiliza. Nenda ukiwa umependeza na hakikisha kwamba umepiga naye picha. Akikushinda mrekodi hata sauti tu, itatusaidia sana kwenye kazi. Kazi ndio hiyo tu. Ya, unaweza kwenda. Sawa, nikitoka kunije hapa au niende kwangu? Leo sihitaji kuona tena mpaka kesho. Sawa. Hey, muhimu, usilale naye. Fanya yote ila usikubali kulala naye. Jason aliongea hivyo kisha akamkonyeza Afande Jedi, kitendo ambacho kiliupasua moyo wa Jedi afande huyo vibaya vibaya mno. Aliondoka na kwenda kule Oysterbay kituo cha polisi na kweli akapewa kazi na Bwana Katambi. Saa 3 usiku alikuwa yuko uwanja wa ndege akimsubiri mtu huyo. Alipofika kwa muonekano tu alionekana kwamba ni mtu wa kazi kweli kweli. Alimuona Afande Jedi akiwa akapendeza, yupo kwenye kigauni kifupi ambacho kiliacha sehemu ya matiti yake wazi kabisa. Alimtamani kinoma noma. Alimpeleka mpaka nyumbani kwa Bwana Katambi na mtu huyo aliomba siku nyingine tena wakutane, maana alikuwa na hamu sana ya kumuona tena. Afande Jedi hakutaka hata kurudi nyumbani kwake muda huo. Alinyosha njia mpaka nyumbani kwa Jason. Baada ya marumbano kidogo na walinzi wa Jason, alitoka na kumruhusu aingie ndani. Walienda na kukaa. Alipomuonesha picha Jason alifurahi sana kumuona mtu huyo. Tutaanzia hapa. Si amekwambia kwamba anahitaji kuona tena? Umejuaje? Ingia kwenye chumba kile pa utalala, kesho tutaanza kazi mimi na wewe. Ni lazima tutujue ni wapi alipoombaomba wa daraja la SALENDA. Jason alichukua zile picha na kwenda zake chumbani. Huku nyuma Afande Jedi baada ya kuingia chumbani alishangaa na chumba kilivyokuwa cha kisasa. Alijitupa kitandani na kushusha pumzi ndefu kweli kweli. Binti kagoma kurudi nyumbani. Kaona mimi niende kaanze kuwaza tu huko, alafu ghetto liwe kubwa. Wakati mtu mwenyewe naye muwaza bwana napajua anapoishi. Naenda huko huko sasa, tajua tu huko huko. Sasa ameniambia hataki kuniona. Noma sana. Basi haina shida, tunaendelea na simulizi bwana, bado tupo katika sehemu ya pili ya simulizi Omba Omba wa daraja la SALENDA. Mambo yanazidi kunoga. Ndani ya SMX App sehemu ya 3 ipo. Kwa nini ukose burudani tamu kama hii? Yaani mapenzi, mapigano, visa, visasi, yaani full burudani. Complete package. Mtunzi ni George Daktari. Tunaendelea na sehemu ya pili. Miaka Imeenda kasi sana. Hivi sasa Orienti, kampuni ambayo ilianzishwa na mtu mbunifu zaidi kwenye utafutaji wa maisha, imekuwa ni kampuni kubwa inayohusisha wafanyakazi zaidi ya 3,000 jijini Dar es Salaam. Asilimia 90 ya mizigo ya kibiashara iliyokuwa inaingia nchini Tanzania ilikuwa inakuja kupitia kampuni hiyo. Kwa sasa mauzo kwa siku ilikuwa ni pesa nyingi sana. Kwa siku alikuwa na uwezo wa kuingiza mpaka milioni 700 na siku nyingine mpaka bilioni 1 ilifika. Kiongozi mkuu wa kampuni hiyo alikuwa ni Frank. Baada ya Musa kufa, kilifanyika kikao na moja kwa moja alisimamishwa yeye kuwa ndio kiongozi mkuu wa kampuni hiyo pamoja na asasi zote za kampuni hiyo. Yalikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa mtu kama yeye, kijana aliyetokea kwenye maisha magumu tu na kulelewa kwenye kituo cha kulea watoto yatima walio kwenye mazingira magumu mpaka kuwa kiongozi wa kampuni kubwa zaidi nchini Tanzania. Ilikuwa ni ndoto iliyokuwa imetimia. Unajua Ladislaus, siku ile wakati ukiwa umekuja kuniomba pesa ili ikusaidie tu kwenye hii kazi, sikujua kabisa kama eti itafika siku itakuja kuwa ni kampuni kubwa namna hii. Na kwa kweli nimeridhia kabisa kwa moyo mmoja kuuza kampuni zangu nyingine zote ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kampuni yetu. Aliongea Musa huku akiweka saini kwenye karatasi ya makubaliano. Ndani ya chumba hicho walikuwepo watu wawili tu, Musa pamoja na rafiki yake Ladislaus. Walikubaliana kiasi fulani hivi cha asilimia kila mmoja, kisha walihifadhi karatasi hizo na wakabaki wakipiga maneno tu. Unajua ni kweli kabisa kwamba nimesoma udaktari na mke wangu anajua kila siku ninapokuwa natoka nyumbani waga naenda hospitali kutibu wagonjwa, lakini ndoto yangu ni kuwa mtu tajiri zaidi hapa nchini Tanzania kupitia kampuni hii. Inawezekana kabisa, na mimi hata sikupinga kabisa kwenye hilo. Yeah. Ila nataka kuna kitu hapa nataka kufanya, naomba kabisa unisaidie. Kitu gani nataka? Mimi nipo tayari kabisa kukusaidia kwa chochote kile. Oh, sawa. Nataka kuomba omba mitaani. Kuna kitu nataka kukifuatilia tu kwa muda kadhaa hivi, baada ya hapo nitarudi kwenye kazi. What? Umechanganyikiwa au vipi? Mbona sikuelewi? Yaani pesa zote hizo alafu ukaomba omba tu mitaani? Shh. Ongea sauti ya chini bwana. Kama mimi ninavyoongea. Ukiongea hivyo utawapa watu faida. Sawa. Umefikiria nini mpaka unataka ukafanya kazi kama hiyo? Kuna watu nahisi kwamba wananiibia kampuni yangu chini chini. Na wao wanatengeneza faida mara mbili ya ile ambayo ninaipata mimi. Nadhani kwamba nikifanya hii kazi nitaweza kuwakamata tu hata kama itachukua muda mrefu kiasi gani. Sasa hiyo kazi si ungetafuta watu waifanye, kwa nini unataka tu ungefanya mwenyewe? Hakuna mtu ninayemwamini zaidi yako wewe na Frank. Naomba kabisa hii kitu muitunze siri sana. Bado sijakuelewa. Yaani kuanzia leo wewe utasimamia hii kampuni. Mambo mengine mpe Frank. Nina imani sana yule dogo. Anaweza kabisa kufanya kitu fulani hapa. Hey, Mr. Radi, why lakini? Fuata nilichokisema brother. Ofisi ni yako bro. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza mzee Ladislaus kuanza kazi yake iliyompa umaarufu mkubwa kama omba omba wa daraja la SALENDA. Aliporudi nyumbani kwake alimwambia mkewe amepata kazi nchini Hungary jijini Budapest. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwa familia. Mwisho wa wiki familia nzima, ndugu jamaa walikusanyika nyumbani kwa Ladislaus kwa ajili ya kwenda kumwaga ndugu yao aliyekuwa anaelekea huko Ulaya kufanya kazi. Shughuli ilienda vizuri kabisa. Ndugu wote walifurahi na walimtakia safari njema. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba umeamua kufanya hiyo kazi? Aliuliza Frank baada ya kumuita pembeni rafiki yake. Ndio. Na nitaianza baada ya miezi miwili. Nitakapoenda Budapest nitapiga picha nyingi sana ambazo tutazituma kwa ajili ya shemeji yako hapa. Da, we mtu, na ni bora tu kwenu ulizaliwa peke yako, maana ingelikuwa ni ngumu sana kwa ndugu zako kukubali kabisa hicho kitu. Halafu, yes, niambie. Zile hati za makubaliano unazitunza vizuri? Usijali, nipo makini sana kwenye kile kitu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kabisa kuzipata kama mimi sitomuonyesha. Kwa nini sasa? Kwa sababu nilipozificha ni mbali sana na duniani. Sehemu ambayo kuna kiza, hakuna hata umeme. Ukienda huko ni kama vile umeenda gerezani. Hakuna njia ambayo unaweza kuzipata. Yaani hata kama ikitokea eti nikafa mimi, itarithi familia yangu tu. Na kama familia yangu itakufa, basi ile kampuni itakuwa mali ya serikali. Ah, kwa nini umefanya hivyo sasa? Kampuni yangu brother, so hata maamuzi pia ni yangu. Fanya kazi pale utapata maisha.
Usijaribu kufumbua tu mdomo wako hata siku moja kumwambia chochote mke wangu, sawa? Sawa, usijali kaka. Siku mbili mbele tayari Ladislaus alikuwa yupo kwenye ndege kwenda zake nchini Hungary. Familia yake ilibaki mikononi mwa Frank huku kampuni ikiongozwa na Musa. Baada ya miezi miwili Ladislaus alirudi kimya kimya nchini Tanzania na sehemu aliyochagua kufanya kazi ilikuwa ni pale daraja la SALENDA. Watu aliokuwa anawatafuta walikuwa wakipita sana eneo hilo. Waliishi kwenye nyumba zile za shirika la nyumba za taifa. Sidhani kama unastahili kupata mateso haya. Naomba uachane kabisa nao watu, kama ikibidi tu ni bora hata kama ungeuza kampuni kabisa ukafanya tu shughuli nyingine. Frank aliongea baada ya kumtembelea rafiki yake kwenye kibanda chake tu ambacho alikijenga pembezoni mwa daraja la SALENDA. Unajua nini Frank? Ndio, niambie rafiki yangu. Hutaelewa kwa nini naishi hapa mpaka baada ya miaka 10 au 15. Ha? Yaani utafanya kazi kwa miaka yote hiyo? Ndio. Na kama nitakuwa sijapata ninachokitaka, nitazeeka nikifanya hii kazi. Da. Hizo ilikuwa ni kumbukumbu zikipita kwenye kichwa cha Frank miaka 20 mbele. Haikujulikana yupo wapi Ladislaus mpaka sasa baada ya tukio lilokuwa limetokea siku ile ambayo Frank alikuwa amepewa ukurugenzi wa kampuni hiyo. Musa tayari alikuwa ni marehemu. Familia yake ilikataa kabisa kumzika na mwili wake ulikuwa ukitunzwa kwenye jokofu maalumu mpaka siku ambayo angepatikana muuaji wa mtu huyo. Frank alijitahidi sana kuishawishi familia hiyo, lakini hawakufanikiwa hata robo. Familia ilishikilia msimamo wake tu mkali kwamba mtu huyo hatazikwa kama muuaji hatapatikana. Bosi, ni muda wa kikao, wale wa China wamekuja hapa kutafuta hati za biashara ili wakupe umiliki wa kampuni moja kwa moja. Aliongea sekretari wa Frank, dada mmoja mrembo sana. Frank alishtuka kwenye mawazo akajiweka sawa na kutoka kwenda kwenye chumba cha mkutano. Lilikuwa ni jambo la siri sana. Hivyo watu waliokuwa hapo kwenye kikao hicho walikuwa ni wale watu wa ndani zaidi wa kampuni hiyo. Kikao kirefu kisichokuwa na matunda kiliwachosha wajumbe wote wa mkutano huo. Huu ni mkutano wa 7 sasa. Yaani tunafanya ndani ya mwezi mmoja. Hawa vijana pia wameshindwa kabisa. Kwani tusiache tu hivyo hivyo tu, kwani watu si wameshakufa? Kama mnaona noma basi kampuni tuiuze tu, alafu tutakachokuwa tumekipata tufungue tu kampuni kama hii hii ili iwe mali yetu hii. Mjumbe mmoja alisimama na kutema nyongo. Wajumbe wengine wote wakatikisa kichwa kuonyesha kupendezwa na jambo kama hilo. Da, Mwenda Mseke anasema ni bora tuuze hii kampuni, vipi mnakubaliana naye? Ndio. Basi sawa. Tutatangaza kuiuza na baada hapo kitafanyika ambacho tumekubaliana kifanyike. Kikao kilishia hapo na kila mtu aliondoka kwenda kuendeleza shughuli zake. Frank alirudi tena ofisini kwake. Hebu mpigie simu Mwenda Mseke mwambie kwamba aje ofisini kwangu kabla hajaondoka. Frank alimwambia sekretari wake na mara moja simu iliinuliwa na kupigiwa mtu huyo. Baada ya dakika 5 alikuwa ameshafika ofisini kwa kiongozi huyo na mazungumzo yalianza. Wakati mmoja Ladislaus aliniambia kwamba kama familia yake yote itakuwa imekufa basi serikali itafuata kuweza kuchukua kampuni. Sasa nashangaa familia yake yote imepotezwa lakini serikali haijaja. Hapo kuna kitu gani labda? Frank alimuuliza mzee huyo wa Kinyakyusa na kumshangaza kwa kiasi fulani hivi. Basi itakuwa familia yake haijaisha, lazima tu kuna watoto wake tu hapo hai. Lakini wale wawili si walikufa na tulizika tu, na yule mmoja mdogo wa mwisho kabisa si ulimpima kabisa mwenyewe ukathibitisha kama amekufa naye tulizika? Mbona nahesabu watoto tu? Huyo mama mwenyewe vipi? Unajua kwamba mahali alipo? Au unataka kuniambia kama amekufa? Ya, hilo wazi kabisa, mbona kila mtu anajua kama amekufa? Huyo mtu wa kumuua mtu mwenye akili kama yule alitoka nchi gani? Mtu ambaye aliweza kuwazunguka mpaka nyie watu wa karibu kabisa. Unamaanisha nini? Siku ukijua kwa nini aliamua kuomba omba na kukaa barabarani akiwa anapiga kelele mchana kutwa na watu wakiwa na mdharau, basi utagundua kwa nini na kuambia huyo mtu bado yupo hai. Hey, sasa si uniambie tu, ndo maana nikakuita hapa ofisini kwangu tu tuongee kwa usiri. Niambie mzee mwenzangu. We si una genge la watu wa kazi? Askari polisi wa kutosha kukusaidia tu kwenye kazi zako za uharamu, si ndio? Vipi kuhusu mzigo wa silaha za kivita zilizopo kwenye nyumba yako tu ya Mbweni kule? Pesa bandia unazotengeneza kila siku tu na kuwapa vijana wa watu wanafanya uwizi tu mchana usiku kwenye maduka ya watu. Unashinda vipi kujua kwamba kwa nini Ladislaus aliamua kuomba omba? Angalia sana. Usije kupoteza kila kitu kwa pigo moja. Maneno ya mzee Mwenda Mseke aliupasua moyo wa Frank. Alijiona anafanya mambo kwa siri kubwa, lakini kumbe kuna watu walikuwa wanajua kila kitu.
Alimtazama mzee huyo, hakuonekana kuwa hata na chembe ya uoga. Alitoa simu yake mfukoni na kumtumia mtu SMS, kisha alimtazama usoni mzee huyo ambaye alikuwa yuko busy kwenye simu yake. Umejuaje mambo yote hayo? Aliuliza swali huku jasho lilikuwa linamdondoka licha ya kuwa kiyoyozi kilikuwa kinafanya kazi muda wote. Sasa mambo tunaongea mimi na wewe unasemelea kwa Afande Katambi. Hivi una akili kweli wewe? Swali la mzee Mwenda Mseke likamfanya akae kwenye kiti kabisa. Alituma SMS kwa Afande Katambi ila hakuelewa ni vipi mzee huyu alikuwa amegundua. Sikiliza nikwambie, nilichokuambia mimi ndicho ambacho natakiwa kukifanya sasa. Wewe jifanye mbichi sasa, umsikilize huyu Afande Katambi na kuambia kwamba mtaisha kwa pigo hili moja. Mzee Mwenda Mseke alitoka kwenye chumba hicho na kumwacha Frank akiwa anaumiza kichwa. Huyu mzee ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa kufanya kazi na Ladislaus hawa. Uwepo wake hapa nahisi ndio maana anajua vitu vingi hata vya kwangu. Au huyu ndio mtu ambaye alimchukua siku ile tu na kupotea naye? Inawezekana, kwani hakuonekana mpaka baada ya mazishi kupita. Huyu sasa ndo atakuwa windo langu la kwanza kabisa. Siwezi kabisa kumwacha mtu kama huyu. Frank alitoka ofisini na kumpigia simu Bwana Katambi. Alihitaji kukutana naye muda huo huo. Aliona kwamba akichelewa tu anaweza kupotea, kumbe watu walikuwa wakimfuatilia kiasi hicho. Bwana Katambi alikuwa ni kama mfanyakazi wa Frank muda wote. Alipopigiwa simu yeye alikuwa anafuata kile kilichokuwa anaagizwa. Baada ya kuambiwa kwamba anahitajika muda huo, alitoka ofisini, alipanda gari na kwenda kukutana na bosi wake huyo. Kuna mtu anajua mambo yangu mengi sana. Biashara zote haramu ninazofanya yeye anajua. Sasa ananipa mashaka sana kwamba imekuwaje anajua mambo yote kama hayo na anafanyika kwa siri sana. Aliongea Frank huku akiwa anafutafuta miwani yake na kuivaa. Bwana Katambi alifikiria kwa muda kisha alitikisa kichwa kuonesha kumuonea huruma sana mtu huyo. Unajua nini bosi wangu? Ya, niambie. Wakati nataka kukata mti tulifanya pupa sana. Hatukujua kama mti ni mkubwa na una mizizi mikubwa ambayo imeushikilia sana. Kwa nini nasema hivyo? Hebu subiri nikuoneshe kitu. Bwana Katambi alitoa simu na kumpa Frank aone. Jicho lilimtoka kuona kitu kama hicho. Wajumbe wote walikuwa wameuza hisa zao tu kwa Bwana Mwenda Mseke na sasa alikuwa ana hisa 30%. Anakuwa ni mtu wa pili kwa hisa nyingi kwenye hiyo kampuni. Huyo hapo ndo mzizi wa hiyo kampuni. Hakuna asichokijua kuhusu yule omba omba, na inasemekana. Hebu subiri kwanza, subiri nipokee simu. Frank alipokea simu hiyo na taarifa alizopewa zilikuwa za kushtusha kidogo. Vijana wako 50 wamekamatwa na mabegi ya pesa bandia. Wapo waoga, wanataka kabisa kukutaja. Sasa sijui hata tunafanyaje hapa. Wapo wapi sasa hivi? Wapo Msimbazi pale. Habari tayari zishasambaa mitandaoni tu kwa kasi sana. Kama naweza wahi pale ili ukafanye juu chini wabadilishe jina lako. Simu ilikatwa na moja kwa moja Frank alikimbilia kwenye gari lake na kuondoka hapo kwa kasi. Aliendesha gari kama barabara ya kwake. Safari ilienda kuishia kituo cha polisi Msimbazi. Aliingia mpaka ndani na kuuliza kwa askari polisi wako wapi vijana hao, lakini ndo kwanza walimshangaa. Hapa hamna kijana hata mmoja aliyeletwa mchana huu, na labda tu kwamba aliyekupa taarifa amechanganya. Hebu mpigie simu uulize tena. Alichoka sana. Alipotoka tu nje na kuingia kwenye gari aligundua kwamba alikurupuka, na pengine alipokuwa amepigiwa simu ile kuna jambo lilikuwa linafanyika kwa siri. Maji yanazidi kuwa ya moto wakati mwenye chungu kaenda kusanya kuni. Je, akirudi na hizo kuni itakuwaje? Haya. Ngoja tuone itakuwaje. Basi turudi kwenye simulizi yetu. Asubuhi kulikucha, kulikuwa na kamvua mvua. Basi Jason aliwahi kutengeneza chai kwa ajili ya mgeni wake. Jedi alikuwa bado yupo kitandani akigaragara kutokana na kaubaridi cha asubuhi. Baada ya kumaliza kuandaa chai, alikaa na kufuatilia tu taarifa kadhaa ambazo alikuwa ametumiwa na watu wake. Alitabasamu kisha alienda ndani kuvaa. Aliporudi alimkuta mtoto wa kike yupo mezani akiwa anapata chai. Ukimaliza naomba tutoke, tunataka twende nyumbani kwa mke wa Afande Marwa. Aliongea Jason huku akiwa anakusanya vitu vyake na kwenda navyo chumbani. Afande Jedi alipomaliza kunywa chai aliingia ndani akaenda kufunga kabati. Humo ndani alikutana na nguo nzuri sana. Alichukua suti moja hivi na kuivaa. Ilimkaa haswa. Alipotoka nje mpaka Jason mwenyewe alimsifia. Waliingia kwenye gari kisha Jason aliwasha gari na safari ya kwenda huko Mikocheni B ilianza. Walikata mitaa kadhaa wakafika mpaka kwenye mitaa hiyo ambayo ina utulivu wa hali ya juu sana. Jason alishuka kwenye gari kisha akasogea mpaka getini mwa nyumba hiyo. Alipochungulia ndani alishangaa kuona watu watatu wakiwa na bastola mikononi. Hapa kuna askari polisi hapa.
Geuza haraka na fanya kazi haraka, tunaondoka. Haraka sana Jason aliingia ndani wakiwa wamempa mgongo, alifumua vichwa vyao tu na kuzama ndani. Huko alienda kukutana na mtu ambaye alikuja nyumbani hapo kufuata kitu ambacho hata Jason pia alikuwa amekifuata. Usijisumbue kuchoma bastola, muda wako wa kufa bado. Hebu nenda uondoke hapa. Jason alirudisha bastola yake kiunoni kisha alimfungua mke na watoto wa Afande Marwa ambao walikuwa wamefungwa mikono na kubanwa midomo kwa gundi ya karatasi ile ngumu. Wewe ni nani? Aliuliza polisi huyo kwa akiwa anachoma bastola yake na kuielekeza kwa Jason. Mtu huyu huwaga ni mara chache sana anatoa nafasi ya pili. Afande huyu pia alikuwa hana bahati kama wenzake waliokuwa nje. Alimrukia na teke la nguvu kifuani, jamaa akajaribu kupangua na bastola yake ilienda chini. Alipojaribu kupangua teke la nguvu, alikutana na ngumi moja nzito sana kifuani. Akapigwa tena mkono wa shingo ili mate yasiweze kupita. Jason alikaza mkono kwa nguvu kweli kweli, akavunja pua ya mtu huyo. Hakutaka kumua mbele za watoto, alimburuza mpaka nje. Jamaa alikuwa akimwomba Jason asimuue tu kwa kumshikashika mabegani. Huruma zilimwingia Jason na alimwacha na kuingia ndani. Unaweza kuja ndani hivi sasa. Kumbe hawakuwa wengi hawa watu. Jason alimwambia Afande Jedi na dada huyo haraka sana aliingia ndani kwenda kuiona kwa mara ya kwanza kabisa familia ya askari mwenzake ambaye alikufa kifo cha kikatili sana. Okay Jedi, hawa ndio watoto wawili wa Marwa. Jason alimtambulisha Afande Jedi kwa mke wa Afande Marwa. Walisalimiana kisha mazungumzo yaliyowaleta hapo yalianza. Watoto wakatolewa kwanza kwenda chumbani ili watu wazima wazungumze. Mimi ninavyojua kwamba Ombaomba kwa sasa hivi yupo mbali sana na dunia. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kufika huko aliko. Maana ni vijiji vya ndani ndani sana. Kutoka eneo ambalo ni mjini mpaka ufike huko unatumia siku 4. Hata kama ni simu basi itakuwa tu imeshazima chaji. Aliongea mke wa Afande Marwa huku akimtazama kwa umakini mkubwa sana Afande Jedi. Kiukweli tangu mume wake kufa, dada huyo alikuwa anamwamini sana Jason peke yake. Watu wengine wote waliotoka nje ya nyumba hiyo hakuwahi kabisa kuzungumza nao. Lakini husband, unamwamini huyu mtu? Aliongea mke wa Afande Marwa huku akionekanika kuwa na mashaka sana kutaja sehemu alipoombaomba mbele ya Afande Jedi. Ya, namwamini sana. Alafu ni kama ulivyoniambia kwamba utaniambia huko aliko mzee Ladislaus wapo kama nitakuletea watu wa kukulinda. Sasa nitakuachia huyu hapa Shaka. Ah, basi sawa. Kwa maelezo aliyoniachia mume wangu, aliniambia kwamba mzee Ladislaus yupo huko Kilimanjaro, wilaya ya Loliondo, kata ya Samunge. Ni ndani haswa huko, hakuna mawasiliano yoyote yale. Na huku watu wa huko hawatumii simu wala kompyuta. Aliniambia hata wanakijua pale pia hawamjui kama mtu huyo anaishi kwenye kata hiyo tu, kwani anaishi nyuma ya milima miwili ambayo hakuna binadamu anaendaga huko kutokana na imani za kishirikina. Huko ndiko anakomalizia kazi yake aliyokuwa ameianza kama ombaomba na kuifanya kwa zaidi ya miaka 15. Mume wangu aliniambia kama watu hawataweza kumzuia mtu huyo haraka, basi Tanzania inaweza kupitia katika ukata ambao haujawahi kabisa kutokea. Aliniambia kwamba pesa zitapotea ghafla tu nchini na uchumi wake utashuka kwa kiasi kikubwa sana. Ina maana kwamba kushinda kwake mitaa ya posta haikuwa ni kwa ajili ya usalama tu wa nchi, ila ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya hayo mambo yake. Ya, na inasemekana mwaka huu ndio utakuwa mwaka wa mwisho kabisa, hivyo wananchi wanatakiwa kabisa kuweka akiba ya kutosha, la sivyo hatari kubwa sana itatokea na tutatafutana nchi nzima. Huyu mtu mimi kumkamata mbona ni mara moja tu. Na kuamini sana Jason, lakini kwa huyu mtu wewe kwanza ni mtoto mdogo sana kwake. Pia ana watu ambao wakikukamata unamfuatilia tu unakufa hapo hapo. Mume wangu nilimuonya kuhusu kumfuatilia lakini hakusikia, na ndio maana hata hawakutumia nguvu. Milioni 20 tu aliyopewa Afande Katambi akamua mume wangu. No, hawezi kuifanya hivyo Tanzania. Lazima tu nimkamate na tutamalizana kimya kimya mimi na yeye tu huko huko porini. Jason huyo ombaomba sio tu mkinga chombo tu apate senti 10. Huyo ni mtu ambaye mpaka tu ujue sehemu anayoishi tu ina gharimu uhai wa wanaume kadhaa wa shoka. Jason alisha pumzi ndefu sana na kukaa kimya kwa muda. Alikumbuka maneno ya walimu zake alipokuwa yuko chuoni. Kwenye ulimwengu wa watu wa babe, ogopa sana mtu dhaifu akikwambia kuhusu uwezo wa mtu fulani.
Watu dhaifu ni nadra sana kugundua mtu fulani ni chuma, lakini ukiona mpaka kinywa chake kinafunguka kukuambia kwamba wewe kitu fulani, jua kabisa kwamba mtu huyo sio wa kawaida hata kidogo. Alishusha tena pumzi baada ya kukumbuka maneno hayo mazito sana. Jason, usikurupuke kabisa kwenye hili. Pengine ungetumia tu muda kujua kwa nini alikuwa akiombaomba mitaa ya katikati ya jiji pale. Mimi nahisi ni kwamba alikuwa akichukua mifumo tu ya pesa ya kampuni kubwa zote, na inaonekana wazi kabisa alianzisha kampuni ya Orient ili kupata mawasiliano na akaunti namba za makampuni makubwa makubwa tu ili kuweza kuzitesa siku akifanikiwa. Okay. Nadhani ungempata mtu ambaye anamfahamu kwanza huyo babu, alafu kisha ndio upange safari ya kwenda huko. Ukikurupuka tu tunakuzika kesho tu hapo. Sawa, hebu niambie ni nani ambaye anamjua huyo mtu na bado yupo hai? Yupo mzee mmoja hivi ambaye yeye aliachwa hai kwa kuwa tu mtoto mdogo wa mwisho kabisa mzee Ladislaus alikuwa ameokolewa tu na huyo baba. Kwa hiyo wakati alipokuwa na watu wanajua historia yake, huyo alimsamehe tu na kumwacha. Wengine wanamjua juu juu tu. Na kama utaweza kumpata mtu huyo basi utamjua vizuri sana huyo mzee Ladislaus. Okay. Niambie anaitwa nani huyo mtu? Anaitwa mzee Mwenda Mseke. Ni mtu mwenye pesa sana. Ili akubali kukutana na wewe inatakiwa uwe na pesa pia, la sivyo utumie nguvu. Bila hizo njia mbili siwezi kabisa kuona naye. Ndio. Na itabaki kuwa ndoto tu. Hana mtoto wa kike ambaye naweza kumteka ili tuweze kubadilishana vitu vya muhimu. Oho, umewaza vizuri sana. Ana mtoto wa kike na ni huyo huyo mmoja tu ambaye watu wanamjua. Kesho anarudi kutoka Marekani. Nadhani kwamba ndo nafasi pekee ya kuweza kumteka. Ukipoteza tu nafasi hiyo sidhani kama eti utaweza kumpata. Mzee huyo ana walinzi wengi sana, wana uwezo mkubwa mno kwenye mambo yao ya ulinzi. Da, omba omba alafu anataka kuwa tajiri. Hii dunia ni vyote jamani. Nakwambia ungejua angalau nusu ya mambo ya chini chini hapa Dar es Salaam basi usingekuwa unalala na kupata usingizi nakwambia. Sawa, nashukuru kwa maelezo yako. Naomba sisi tuende tu ili tukamtafute kwanza huyo mrembo, sawa eh? Sawa. Walitoka huko kichwani mwao waliona kabisa ni kwa nini serikali pamoja na wajanja wajanja wa mjini waliamua kutangaza mtu amekufa. Kuishi kwenye safu za milima peke yako kilikuwa ni kitu ambacho kinatosha kabisa kuwathibitisha namna gani mzee huyo alikuwa ni mtu hatari. Unajua nini Jason? Aliongea Afande Jedi huku akiwa anakanyaga mafuta kurudi alikotoka. Gari ilikuwa inatembea kwa mwendo wa taratibu tu ili kumpa nafasi Jason ambaye alikuwa yuko busy na simu yake. Niambie mtoto mzuri. Ish, acha maneno yako bwana. Nikiwa kazini sipendi kabisa utani. Sawa afande. Niambie. Mimi nilipomtazama yule mwanamke, yale maneno ni kama vile alikuwa amemezeshwa hivi. Amemezeshwa kivipi? Yaani ni kama kuna mtu alikuwa anampanga namna ya kuweza kujibu. No, yule hawezi kabisa kuwa na mtu nyuma yake. Mimi namjua Afande Marwa kitambo sana. Hivi najua ile familia ndo familia pekee ambayo ni ndugu zangu hapa Tanzania. What? How? Yaani kivipi sasa? Mimi sina ndugu, sina baba wala mama, sina mjomba wala shangazi. Wale ndo ndugu zangu mimi. Afande Marwa alikuwa ni kama pacha wangu mimi. Na wewe umesikia pale alivyokuwa ananiita husband. Sio kwamba eti alikuwa amekosea, hapana. Ameshazoea kuniita hivyo. Kwa hiyo namjua kabisa Merina nje ndani ndani nje. Ah, kwa nini hauna ndugu? Sielewi. Ila nimetengenezwa kuja kupambana na watu kama hawa. Shirika lililonilea linitengeneza kuja kuzuia hili janga ambalo liko mbele. Da, sawa. Kwa hiyo wewe pesa unapata wapi? Kwa nini umeuliza? Naona unaishi kwenye jumba zuri, una gari zuri, una kila kitu pale nyumbani kwako, pesa unapata wapi? Shirika lina pesa. Kwa kila kazi ambayo nakuwa nimeikamilisha basi wananilipa pesa nzuri sana. Haya sawa baba. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Tena nyumbani kwanza. Kijana wangu atakuwa ameshaandaa kazi ambayo inatakiwa kufanyika. Walienda nyumbani, Afande Jedi alishangaa kukuta vijana sita wakiwa wako busy tu kwenye kompyuta mpakato wakichambua taarifa. Vipi, ndege anayokuja nayo imeshapatikana? Ndio, na atawasili hapa saa 5 usiku. Walinzi 8 ambao walikuwa wanatumia gari moja barabarani kwenda kuweza kumpokea mtu huyo. Ni watu wenye silaha za kisasa kabisa na wanatumia gari zenye uwezo mkubwa sana. Gari ambayo atapanda binti huyo ina vilinda risasi. Dereva wake ni mtu makini kabisa, amewahi kumuendesha mpaka rais wa kipindi cha miezi 8. Du! Gari zote zimefanana. Lava 4J zenye rangi nyeusi. Ila atakayopanda sio Lava 4J. Ila tu wamebadilisha, ni gari ya kisasa kabisa ambayo ina mpaka vilinda risasi. Eneo zuri kabisa la kuweza kuwashambulia patakuwa ni Manzese Darajani. Muda utakuwa ni saa 6 kamili usiku. Tunachotaka kufanya, ni umakini mkubwa kabisa kwenye kuifanya hii kazi, la sivyo tunaweza kupoteza vijana wetu. Shaka, hakuna watu kupotea. Panga mambo vizuri ili kesho kazi ifanyike ipasavyo. Sawa bosi, hakuna tatizo. Vijana wanne wa kuifanya hiyo kazi waliwekwa tayari kwa ajili ya kuweza kufanya utekaji wa dada huyo. Siku ilienda na hatimaye saa 4 usiku siku iliyofuata ilikuwa imeshatimia. Jason alitulia na vijana wake tu na kuwapa maelekezo namna gani kazi itakavyofanyika. This is not my target. Kwa hiyo kama itatokea kwamba ametuzidi nguvu, basi geuzeni gari mpotee. Sure, nitapambana nayo mwenyewe. Mmenielewa nilivyosema? Ndio. Baada ya maneno hayo, kazi ilitakiwa kufanyika haraka sana. Waliingia kwenye magari na safari ya kwenda kwenye kazi ilianza papo hapo. Twende upande mwingine. Nimepata namba za gari ambayo inatumiwa na Jason na leo atakuwa yuko maeneo ya Manzese. Kwa hiyo kama una vijana kadhaa tunaweza kabisa kwenda kumkamata ili uweze kupata hizo pesa unazohitaji kwa udi na uvumba. Aliongea Bwana Samuel Eta, yule mtu wa kazi ambaye aliingia Tanzania siku mbili zilizopita. Good. Sasa IGP kaniambia kwamba huyo mtu ni bora afe. Akikamatwa akiwa mzima inaweza ikawa ni kesi nzito na inawezekana akawa na siri za kampuni ya Orient. Kwa hiyo unataka kusema kwamba anatakiwa kufa na sio kukamatwa? Ndio, ili kuepusha usumbufu mkubwa utakaojitokeza kwa kampuni ya Orient iwapo mtu huyo atakuwa anajua chochote kile kuhusu kampuni ile. Sawa basi, nitafanya hivyo. Samuel Eta alikuwa ni Mtanzania ambaye amekulia nchini Urusi. Alikuwa mwanajeshi wa Tanzania ambaye aliacha kazi na kufanya uhalifu ambao ulikuwa unamuingizia pesa nyingi sana. Sio tu mwanajeshi, ila alikuwa ni sniper mmoja hatari sana. Ujuzi huu aliupata alipokuwa amekwenda Urusi kwenye mafunzo ya kijeshi. Siku iliyofuata alikuwa anaenda kuondosha mbuyu ambao haukujulikana upo kwenye jangwa gani. Siku mbili tu alifanikiwa kabisa kumjua mpaka mtu mwenyewe, na sasa kazi iliyobaki ilikuwa ni kuweza kumwangusha tu. Vita mpya ya chini chini kati ya Jason na Eta. Umeona bwana. Usiku ulikuwa umeshaingia na watu wa Manzese kama kawaida yao walikuwa hapo mitaani tu kwa barabarani. Kwa wakati huo yalikuwa yanapita magari tu na watu mmoja mmoja sana, ambaye pengine alikuwa amechelewa kutoka kwenye harakati zake tu za kila siku. Jason alikuwa mita 50 kutoka ilipo barabara hiyo. Laptop yake ilionyesha nukta 6 ambazo zilikuwa ni za magari zikifuata kwa umakini mkubwa sana, zikiwa hazijaachiana hata umbali mrefu. Baada ya muda mrefu kupita, doti hizo zilikuwa zipo karibu sana na alipokuwa yeye. Gari ya vijana wake iliingia barabarani kwa kasi kweli kweli, lakini walichokutana nacho kilimshangaza sana Jason. Gari hizo zilishambuliwa vibaya sana na risasi, ni kama vile walikuwa wanajua tu mpango mzima. Vijana wawili waliokuwa wamekaa siti za mbele, habari yao ilishia hapo hapo. Waliokuwa wako nyuma, shukrani nyingi sana walizielekezea kwa kuchagua tu kukaa nyuma na kumshukuru Mungu kwa kuwaepusha na hiyo dhahama. Walinzi walikuwa wale sio wa Tanzania na hakuna hata mmoja ambaye anajua Kiswahili. Hawajui sana kupigana, ila wana uwezo mkubwa sana wa kusoma hatari na kutumia silaha. Njia rahisi zaidi ya kuweza kupambana nao ni wewe kutumia silaha nzito zaidi yao, japo wana silaha za kisasa kidogo. Na pia usisahau kuvaa bulletproof na helmet kichwani. Wapo kama snipers hivi. Wakiwasha moto unawaka kweli. Huyo mtu wa kike ndo kama jicho la mwenda mseke. Hivyo wanaomsindikiza waga wanakuwa na silaha nzito sana. Jason alijikuta amezubaa tu na kufikiria maneno ya Merina. Alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kama kuna raia anaweza kumimina njugu namna hiyo. Vijana wake wawili walikuwa wameshakufa kwa kuwa na plani mbovu ya kushindana na watu wenye uwezo mkubwa zaidi yake. Jason, wanazidi kupotea tu. Hebu toa maamuzi basi, tunaenda au tunarudi nyumbani kujipanga upya? Afande Jedi aliongea na kumzindua Jason kwenye mawazo yake. Jason hakujibu chochote, alikanyaga mafuta. Alikuwa ameshachafukwa nyongo kweli kweli. Alifungua siti ya gari lake na akarudi nyuma. Alikuwa na kombora lake dogo dogo tu hivi. Alipania kuzifumua gari zote hizo, yani ubaya ubaya. Waliingia chochoro wakapita Tandale ndani ndani huko, wakaenda tu kuibuka Kariakoo. Kwa mbali wakaziona hizo gari. Pita hapa, mimi nashuka na pita shortcut hapa ili niwahi, na tukisubiri hizi gari tutachelewa sana. Alishuka na kukimbia kwa mwendo wa mwizi huku kombola likiwa liko mkononi. Walinzi wa maduka walikuwa wakitafuta pa kujificha. Mwanaume wa kazi alikuwa amevaa kama komando wa Kimarekani.
Kombola mkononi lilitosha kabisa kuwapa picha mtu huyo hakuwa wa kawaida. Aliweza kuwahi na kukaa mbele ya gari hizo. Hakuwa na la kuuliza, akafyatua kombola ambalo lilinyanyua gari mbili za mbele na zilipokuja kushuka zilikuwa ziko nyanga nyanga. Moshi ulitanda mbele na mlipuko wa gari hizo mbili ukaziba njia kabisa. Raia waliokuwa kwa nyuma ya gari hizo walishuka na kuacha magari yao wakakimbia kuziponya nafsi zao. Wakati watu wa mzee Mwenda Mseke wakiwa wanawaza nini kifanyike, Jason aliruka teke la nguvu likavunja kioo cha gari hilo na likaenda moja kwa moja kuvunja shingo ya dereva wa gari hiyo. Mtu wa kike aliyekuwa kwenye hiyo gari alipiga kelele na kuogopa kuona namna shingo ya dereva huyo ilivyokuwa imegeuka. Kwa hakika ilitisha sana. Aliyekuwa pembeni alikuwa akihangaika na bunduki yake tu, alipigwa risasi 5 za kifua na ukifumua fumua hovyo hovyo. Jason aliona kwamba itosha, kafiatua risasi ikafumua kichwa na ubongo ukawa unatiririka. Yule dada alikuwa akipiga kelele nyingi kweli kweli, hakuwahi kabisa kushuhudia watu wakifa kikatili namna hiyo. Aliogopa hata kumtazama Jason usoni. Walinzi waliokuwa nyuma walijaribu kutoka kuja kushambulia, walikuwa halali yake Afande Jedi ambaye alisimama umbali juu ya gari na kuwadungua vichwa vyao. Chuma huliwa na chuma ndo kitu kilichokuwa kinatokea hapa. Watu hatari huwaga wanamalizwa na watu hatari vile vile. Ilikuwa ni kama picha la Kimarekani machoni mwa wambea wachache ambao walikuwa tayari kufungua madirisha na kushuhudia namna mtu alivyokuwa anatekwa macho kwa macho. Tuondoke. Nimekufuata wewe hapa. Jason alimwambia mtoto wa kike ambaye alikuwa anakataa kata kata, alivutwa kwa nguvu na kutolewa nje. Jamani nabakwa! Jamani msaada! Ananibaka! Msaada jamani! Mtoto wa kike alitafuta kila namna ambayo anaweza kupata msaada. Jason akatabasamu kusikia yupo anabaka na mtu kashikwa tu mkononi. Aligeuka na kumzaba kofi moja zito ambalo lilitosha kabisa kukata umeme ndani ya kichwa cha dada huyo. Aliwekwa begani kisha akapelekwa mpaka ilipokuwepo gari. Afande Jedi aliondoka kwa kasi kubwa sana eneo hilo. Njiani walipishana na polisi ambao walikuwa wanawahi eneo la tukio. Upande ambao alikuwa amejificha Eta alishindwa kabisa kumua Jason licha ya kupata nafasi mara nyingi sana. Hii ni baada ya kumwona vizuri Afande Jedi aliwatungua wale vijana wawili ili kuweza kumlinda Jason. Akili ilikataa kabisa na moyo uligoma. Kazi alitumwa kwenda kumua mtu anayelindwa na mtu wao, aliona ni bora kabisa kurudi akamuulize vizuri Mr. Katambi kama mtu mwenyewe ndo huyu au hey, mbona sababu ni ya kitoto sana? Yaani umeacha kumuua mtu kwa sababu ya mtu mwingine? Yule mtu akiwa hana kuhusu au mnafahamiana, kwa nini unashindwa kabisa kumaliza biashara mapema? Bado yule mwanamke alikuja kunipokea mimi pale uwanja wa ndege. Namuua vipi mtu ambaye alikuwa pamoja naye? Yaani kama ningeua mtu wako je? Na kile chuma sio poa. Hai, hebu kaa kimya, unaniumiza kichwa. Yaani wewe unamweka Jason kwenye target alafu unamwacha tu hivi hivi. Unajua hicho kiumbe wewe unakijua vizuri. Bati nini? Mbona unataka kunichanganya na vizungu vyako hapa? Hebu toka hapa. Bwana Katambi alikasirika sana. Aliona mtu wake amempotezea nafasi ya dhahabu kabisa. Kama angelikuwa amemdondosha Jason, yeye alikuwa anapata pesa nzuri sana. Pesa na Bwana Katambi walikuwa ni kama mtoto wa tumbo moja. Inapotokea kukosa tu pesa namna hii huwaga anachanganyikiwa kabisa. Tafuta nafasi nyingine. Huyo mtu anatakiwa kufa kimya kimya. Sawa bosi. Jason, wewe ni mtu kweli au jini? Aliuliza Afande Jade akiwa makini kabisa na usukani. Muda huo Jason alikuwa busy tu kufunga kidonda ambacho alikipata mguuni baada ya kuvunja kioo kwa teke lile. Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu umefanya kazi yote peke yako tena ndani ya muda mfupi sana. No, tumefanya mimi na wewe. Si umeona kabisa pale watu wawili wa mwisho kabisa umewaangusha wewe? Nishasahau. Nawaza tu namna ambavyo ulikuwa ukipambana tu pale mbele ya moto. Kawaida. Nimeshazoea kabisa mimi. Da, sawa, ila pole sana sweetheart. Hope everything will be alright, huh? Yeah, ni kweli kabisa. Ni kweli unachokisema. Gari ilienda mpaka nyumbani kwa Jason. Walikuta msiba wa watu wawili. Alikuwa amewapoteza watu wake ambao aliishi nao kama ndugu zake kabisa. Kama ungelikuwa karibu na Jason anapokuwa na wafanyakazi wake, basi usingeweza kabisa kugundua kama walikuwa ni wafanyakazi. Shaka, naam boss. Familia zao utazipatia milioni 50 kwa kila familia moja. Hakikisha hiyo pesa anaipata mama wa mtoto. Mwambie asihuzunike sana kwa kuwa mumewe alikufa akiwa analipambania taifa. Sawa bosi.
Ndugu wa watu walikuwa wameshafika, kwa kuwa barua ya kula kiapo kwa ndugu zao walizijua, hivyo hakuna ambaye alilalamika, tayari walikubali kufa. Siku inayofuata Jason aliwasha mishumaa na kuwaombea waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kabri. Najua usiku kucha umesubiria simu yangu, na wakati huu nimepata muda, nimeona kabisa nikupigie. Nipo na mtoto wako hapa. Hayo maswali unayojiuliza uliza ni namna gani ambavyo nimeua majasusi wako, achana nayo. Cha muhimu kabisa, njoo kwangu nikupe mtoto wako na wewe unipe ninachokihitaji. Aliongea Jason huku akiwa anachezea nywele za mrembo huyo wa kabila la Kinyakyusa. Mzee Mwanda Mseke alikuwa kachanganyikiwa kweli kweli, na baada ya simu hii alikuwa kidogo amepata nafuu. Unataka milioni ngapi? What? Unataka nikupe milioni ngapi ili nimtume kijana wangu? Maana nina kikao muhimu sana leo, hivyo anaweza kuja kijana wangu tu kisha utachukua pesa yako kiasi chochote unachokitaka, alafu nitampatia kuletee. Sawa, sasa mimi sitaki pesa. Nachotaka mimi uje tu tuzungumze kile ambacho mimi nachokitaka. Why unakuwa msumbufu? Shida yako si pesa tu. Sasa kwa nini unamteka mwanangu na sio mimi? Oh, nimekuwa msumbufu tena. Haya, basi nipunguze usumbufu. Huu mzoga wako nikautupe wapi baada tu ya kusagasaga? No, tusifike huko kijana. Tusifike kijana wangu, nitakuja mwenyewe. Naomba sana kabisa nielekeze, nitakuja muda si mrefu. Sawa, Bahari Beach nyumba 309. Njoo muda wote tu leo utanikuta tunakusubiri hapa. Sawa, nitakuwa hapo mida saa 2 usiku. Simu ilikatwa na usiku wa sikio mzee Mwenda Mseke alikuwa anaenda kutoboa siri ambayo haijulikani na mtu yoyote zaidi yake na Omba Omba. Mtoto wake alikuwa muhimu kuliko maisha yake. Huo ndio upendo wa wazazi wetu, japo kuna muda tunasahau namna watu hawa wanavyotupambania, ila wanastahili sana nishani. Twende upande mwingine. Babu, kila siku umekuwa tusimulia hadithi za kutisha tu na hili baridi tunachelewa sana kupata usingizi. Ni kweli Karunde. Mimi jana mpaka asubuhi sijalala kabisa kwa kuogopa tu mzimu wa Dotola ule. Nilikuwa kila nikitaka kufumba tu macho tu hivi nahisi kama vile anakuja, alafu kumbe hata haupo kabisa. Bora huo mzimu. Kuna siku mimi alitusimulia zile roho sita za wale mabinti. Mimi shuleni nilipoanza tu kusimulia wakaniambia kwamba nina uchawi na roho mbaya kabisa kama yule baba mwenye ile nyumba. Baba, leo naomba utusimulie kitu ambacho kitatufundisha kidogo. Basi sawa. Hebu tutoke nje hapo tukachome mahindi na kutafuna karanga kesho, si amwendi shule? Ndio babu. Basi nataka niwasimulie mambo ambayo yalitokea huko nyuma mwaka 2011. Hakuna hata mmoja kati yenu ambaye alikuwa amezaliwa. Hata kaka yenu pale Kali alikuwa bado mdogo sana. Hakuelewa chochote kile. Walibeba mahindi pamoja na kiloba cha karanga wakatoka mpaka nje. Walikoleza moto na kuanza kuchoma mahindi, wakati ambao babu alikuwa anapiga gongo yake tu kidogo ili kuweka mwili wake sawa. Palikuwa na baridi sana eneo hilo. Ni vigumu kukaa nje hapo bila kutetemeka iwapo kama moto usingekuwa umewashwa. Babu huyo alianza kusimulia kwa kupiga makofi mara tatu. Alitazama nyota za angani kisha akapitisha mikono yake mwilini, usoni na kisha alianza kudondosha simulizi hiyo ya kweli kabisa. Basi mtoto akikua, wakati tunampeleka shuleni ili kupata elimu ambayo itamsaidia kwenye maisha yake, kuanzia kwenye ustaarabu, namna ya kuishi na jamii, kutenganisha tabia mbaya na nzuri, mpaka kwenye kipato chake. Elimu anayopata inatakiwa kupita mote humo. Ila swala la kipato kikubwa na kidogo inatokana na juhudi za mtu na baraka alizokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu. Swala la kipato ni kama bahati, na kuna wakati riziki ya mtu inategemea sana bahati yake. Usiku mmoja baada ya kutoka shamba nikiwa nimechoka, nilikuta watu kijijini wakiwa wamekusanyika tu wanazungumza kuhusu dawa ya maajabu ambayo ilikuwa inapatikana kijiji cha jirani. Ndio, inaponya magonjwa yote kabisa. Yaani mpaka ukimwi watu wanapona kabisa, na watu wengi tu baada ya kunywa tu na kupimwa hawakutwa kabisa na virusi. Nilisikia sauti ya mama mmoja ambaye kiukweli nilimheshimu sana. Kwa kweli nilishangaa sana. Nilisonya na kisha nikaingia ndani kulala. Asubuhi kulipokucha nilishangaa kuona kundi kubwa la watu wakiwa wamekuja kuchota maji kijijini kwetu. Nilisogea na kusikiliza maongezi yao, yalizidi tu kunishangaza. Walidai kabisa Watu walikuwa wakitoka kona zote za Tanzania kuja Samunge kupata kikombe cha babu. Ha? Yaani nyie mpo hapa tu hamjasikia kikombe kuhusu kikombe cha babu Ambilikile Mwaisapile? Sisi tumetoka tu Musoma kule mpaka hapa, alafu nyie watu wa kijiji cha pili tu hapa hamjui chochote? Hatujui. Hatujui hilo. Hebu twende basi na sisi tukaone. Waliondoka na kuniacha mimi nikiwa nawaza mbona kama ndoto naota hivi. Yaani watu wanapanda gari kuja polini huku kufuata tiba. Ina maana kwamba ameshindwa kabisa kuamini madaktari walikuwa waliosoma na kuwa na ujuzi kabisa waamini kwamba huko polini ndio kuna tiba. Ha? Sikuamini chochote kile. Nilibeba jembe langu na kupoteza huko polini kwenda tu kutengeneza shamba langu mimi. Babu, kwa nini wewe hukuamini watu na wakati wengine walikuwa ni watu wazima kabisa na wamekuzidi kiumri? Imani kitu kibaya sana. Imani ya watu wengi iko machoni. Ni mpaka pale waone kitu ndipo wanapopata kuamini. Mimi ni binadamu wa zama hizi, sikutaka kabisa kuamini kwa kusikia tu kwamba eti nifunge safari kwenda kumuona babu wa Loliondo. Nilichoenda kuona macho yangu hayakuamini kabisa. Ilikuwa ni hali ya kushtusha sana. Kama una roho ndogo, basi machozi lazima yatakushuka tu. Babu, nyumba yako kwa nini unatafuta mlango ulipo? Hebu nenda moja kwa moja tu, acha kuzunguka zunguka, sisi tunasinzia tu hapa alafu hadisi wafaidi wakubwa peke yao. Mjukuu mmoja aliongea huku akiwa anampa muhindi ambao ulikuwa umeshachomwa vizuri ukaiva. Mzee alipokea na kupukuchua punje kadhaa na kuzitupia mdomoni. Baada ya kuzitafuna aliendelea kwa kusema. Alisema nini tena babu jamani? Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hapa nzuri kweli kweli itayo Omba Omba wa Daraja la Salenda. Jason ni nani na kwa nini anamtafuta sana huyo Omba Omba? Ana shida gani naye? Mpaka amua kwenda kumteka binti wa Bwana Mwenda Mseke ambaye inaonekana kwamba ndo anajua siri za Omba Omba ni wapi alipo. Kwa nini anamtafuta sana kiasi hiki? Frenki ambaye alimuua Musa na inaonekana kwamba alihusika na kumuua huyo Omba Omba ili tu kuweza kumiliki kampuni ambayo ilikuwa inamilikiwa na hao watu. Kumbuka Frenki alikuwa ni mfanyakazi tu katika ile kampuni na aliaminiwa sana na Omba Omba kwamba apewe tu muda wa kusimamia kama mtu wa pili kutoka kwa Bwana Musa. Baada ya Omba Omba kutaka kuingia mtaani na kufanya uchunguzi wake. Bwana we. Sijui. Tukutane katika sehemu ya tatu ndani ya SMix hapo inapatikana sasa hivi. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677 062 012 ili tuweze kujua nini kiliendelea. Na huyu hapa babu ni nani? Au ndo Omba Omba mwenyewe? Majibu tutayapata katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Tukutane huko.